They have nowhere to run.
Ukosefu wa ajira kwa vijana umechangia pakubwa katika msongo wa mawazo na matatizo mengine ya kiakili. Hayo yalisemwa na mkurugenzi mkuu wa chuo cha ufundi cha Beacon of Hope, Jane Wathome, katika hafla ya kusherehekea miaka 20 tangu kuanza kwa chuo hicho. Wathome pia ametaka jamii kujitokeza na kuwapa msaada vijana kila wakati ili kupunguza visa kama hivyo.
A bridal gown presented.
Technical training is something for a long time we had to convince our young people the importance of plumbers, electricians, because this country cannot be industrialized unless you have those technicians. But also the challenge we've seen is unless they are well trained, we can never really industrialize or move them to the next level. Then the young people in this country also lack mentorship. Why is there so much mental health issues in this country? Yeah? If each of us was willing to be used of God, to step out and tell the Lord, I'm willing, I'm willing, I'm willing to be used as your vessel. I'm willing, as Mother Teresa said, I'm a little pencil in God's hand. He does the thinking, he does the writing, he does everything. And sometimes it's really hard because it's a broken pencil.
Naam, mtazamaji, asante sana kwa muda wako. Bila shaka tuatia kikomo hapa kwenye taarifa zetu za KTN leo wikendi. Kwa niaba ya wote tuliofanikisha taarifa hizi, tumeongozwa na Shisia Wasilwa. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Mola akipenda, tupatane tena wikendi ijayo. Usiku mwanana, kwa heri.